Katika maisha yako mjomba, usije zungumza uongo. Uongo mjomba utakusababisha uende motoni.
Mjomba motoni. Motoni mjomba.
Mjomba, hakuna kitu kigumu hapa duniani mjomba, kama namezungumza uongo. Usizungumze uongo maisha yako yote.
Mm.
Hata kama mtu aje akukamate akupeleke mahakamani akakwambia kwamba wewe umefanya makosa, mjomba, bora useme ukweli ili uwe salama hata mbinguni.
Mm.
Moto nakwambia, moto wenyewe unateketeza unapokuwa unaungua kwa ajili ya uongo. Bora useme ukweli ili siku nyingine uponee chupuchupu. Mjomba, nakwambia hivi, hata kama mimi wanikamate wanipeleke mahakamani, usinitetee, kaseme ukweli mtupu kwamba mjomba huyu kafanya moja mbili na tatu, kwamba huyu kafanya hivi, ili ujiokoe wewe.
Ah.
Ukisema uongo unaenda motoni, mimi napona.
Sawa mjomba. Mm.
Hii, ujui nakwambia haya ndo maisha yanavyokwenda. Kwanza naomba uniahidi mjomba, utasema uongo?
Mm. Mm. Mjomba, katika maisha yangu sitokuja kuzungumza uongo. Nakuahidi mjomba.
Basi wewe utakuwa mtoto mzuri, hata mbinguni kwenyewe unaingia, malaika wanakupokea. Mjomba, uwe mkweli mjomba, useme kila kitu kama umeniahidi.
Eh.
Kwa hilo mjomba, mimi nitazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu maisha yako yawe vizuri, usije ukazungumza.
Sawa mjomba. Gaigai. Gaigai.
Mjomba, kama nimekuja ile jamaa linanidai, niambie zipo nimeenda Mwanza.
Ah, mjomba Mwanza.
Tumbafu.
Gaigai. Sasa mjomba Mgaigai. Yuko wapi mjomba wako Mgaigai? Eh, Mgaigai.
Hata kama mimi wanikamate wanipeleke mahakamani, usinitetee, kaseme ukweli mtupu.
Ah. Sawa mjomba.
Ukisema uongo unaenda motoni, mimi napona.
Mm.
Hii, ujui.
Mjomba, katika maisha yangu sitokuja kuzungumza uongo.